Michango ya kuendeleza shule ina changamoto moja kubwa. Wananchi wanajiunga pamoja, wanajengeana hamasa za kuchangia maendeleo, hawana uwezo wa kuyamaliza. Anakuja kwa ofisi, mstahiki meya, hodi, karibu, na shida, karibu diwani, ndio kwetu Segu mwaka juzi tulianza kuchangisha michango kwa ajili ya ujenzi wa shule. Ehe, tunaomba mabati lini? Kesho kutwa. Nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Lakini hiki kitendo mlichofanya leo kwamba mnacho wakati wote na mnaiarifu serikali, uchangiaji ni rahisi mno. Kwa niwaombeni mtakapokaa WDC miezi michache ijayo, tutakapokuja kutafuta vipaumbele cha miradi ya kuchangia katika kata zetu, tunaomba kwamba ujenzi wa shule, umaliziaji wa shule ya Segu uwe ni kipaumbele. Wekeni muda kwamba ifikapo kipindi fulani lazima watoto wetu wawe kwenye shule tunayojenga michango hii. Msipojipangia muda itakuwa haina maana. Jipangieni muda. Na mimi ningewaambia, ningewashauri, hamna zaidi ya mwaka mmoja kuchangia. Msiweke muda mrefu kuchangia. Iwakute bahati mbaya kama mtakuwa mmeshindwa kutimiza malengo, iwakute bahati mbaya, lakini dhamirieni kufanya hivyo, kwani ukidhamiria kutenda mema Mungu akae mbali na wewe. Lakini ukisema ile shule ikiisha nimepata mahali pa kufanyia fujo pale, haitaisha. Jenga dhamira iliyo sahihi, jenga dhamira iliyo njema. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru, nikuombe viongozi hapa washirikishe hawa wananchi. Msikae ofisini mkaamua mnawaletea maamuzi yenu hapa. Waulize hawa, jamani, mbali ya fedha tunazochangia hivi, mbinu gani zingine tuzitumie? Wao waseme. Wakisema wao itakuwa na nguvu, wanaweza kusema chochote kitakachopita hapa, uwanja wowote watakaouziana uwanja, tutaweka katika kila ushahidi wa kuuza nini kiwanja, utuchangie shilingi 10,000, si ndivyo? Mkatie risiti, vyovyote vile ambao watabuni. Lakini katika kufanya hivi, hatutaki shule zijengwe katika misingi ya dhuluma. Hatutapata baraka kwenye Mwenyezi Mungu. Hatutaki shule zijengwe kwa fedha ya dhuluma. Kiwanja mnachotumia muhakikishe kimenyoka, si ndivyo? Pamenyoka bila mtu kupindisha shingo. Hiki kitendo ambacho leo tuko hapa ni ishara tosha kwamba tunaunga mkono serikali. Na ili tuunge mkono serikali lazima tuionyeshe kwa vitendo. Hili nikaona kwamba ni vizuri nikalisisitiza sana. Kikubwa zaidi, shirikianeni na viongozi wenu.
Lakini ninawaomba nikiendelea kufahamu kwamba hii shule itakuwa ni ya kwenu. Hii ni adha ni ya watoto wenu, wala si adha ya Bwana Diwani Julius Chimombo ambayo niko kule Chihoni. Kwa hiyo na mimi ninawaomba sana tufanye hiyo michango, lakini tuhamasishe michango. Ninaomba kabisa kwamba hili kwa dhati niwaombe sana na mimi tuendelee kushikamana hili, wote tunafahamu adha hii. Watoto wetu wanatembea kila siku chini ya kilomita 3, jambo ambalo halipaswi kuwa hivyo kwa wakati tulionao. Tunapaswa kushikamana, si kana kwamba hatuna uwezo wa kujenga, tunao. Kwa hiyo niwaase tu kwamba tufanye hayo, lakini tunajua kabisa serikali itatukuta njiani. Sawa jamani, eh? Serikali itatukuta wapi? Njiani. Sisi tukiendelea kutapatapa au kuendelea kufanya yale ambayo tunayaweza. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushikamana, tuendelee kuona maendeleo yetu yanayokuja maeneo ya Segu.
Hapa ni kwamba tunaendelea na ujenzi wa shule.
Tumeshirikiana na uongozi wetu vizuri sana. Uongozi umeshirikiana na wananchi, tumeweza kuchanga michango, tulijiwekea kila kaya tunachanga 15,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea vizuri, tunaona ni mojawapo ya maendeleo katika kata.